Ujenzi wa hospitali huu umegharimu dola za Kimarekani milioni 45 ambazo ni sawa na shilingi bilioni 101 na fedha kidogo juu. Fedha hizi zimetumika katika ujenzi wa jengo, ununuzi wa vifaa tiba vya kisasa na vifaa vingine vya hospitali. Gharama hii yote imeingiwa kwa nia ya kumpatia mwanamke huduma bora ya uzazi tokea wakati wa ujauzito, kujifungua na hata uangalizi wa mama na mtoto baada ya kujifungua. Hospitali hii inaweza kuhudumia wanawake 300 wa nje kwa siku na ina jumla ya vitanda 140 na vyumba 8 vya kujifungulia. Hongereni sana CCBRT. Kabla sijaja hapa nilitembelea jengo hili. Niliyoyaona hayana tofauti na kokote ulimwenguni. Wodi zilizoko hapo za kina mama, vyumba vya kujifungulia, hakuna tofauti na popote ulimwenguni. Kwa hiyo tukipimwa Tanzania kwa kiwango hiki, ikichukuliwa kwamba ndio hospitali zetu zote, tuko top ndani ya Afrika. Kwa hiyo nadhani na sisi tumepata kitu cha kuigiza, na Waziri Ummy alikuwa ananinongoneza kwamba ile hospitali ya Dodoma anakwenda kutoa kitu kuliko hiki. Kwa hiyo tutahangaika wote kutafuta fedha ili tufanye vizuri. Nataka nikiri hapa kwamba nimefurahishwa na mpango wa kuwa na vyumba 8 binafsi kwa ajili ya kujifungulia vinavyoruhusu mzazi kuwa na mwenza wake wakati wa kujifungua au ndugu yake wakati wa kujifungua. Hakuna wakati wa faraja kama wakati wa kujifungua, ukiwa na mtu wako pembeni ambaye anakusaidia kukupoza. Lakini hii itasaidia sasa waume zetu kuona kishindo tunachopambana nacho kule ndani. Itasaidia waone kinachotokea kule ndani, na kwa maana hiyo watatusaidia kwenda kwenye uzazi wa mpangilio. Lakini si hilo tu, watajitahidi watoe huduma ya kutosha ili siku ile ikifika mama awe na njia nyepesi ya kumleta kiumbe duniani. Kwa hiyo mmenifurahisha sana, na nadhani serikali wataiga mfano huo pia. Lazima wale wa jamaa tuingie nao huko wakaone kinachotokea. Kuboresha huduma kwa kina mama wajawazito na watoto wachanga. Wizara ya Afya kwa kushirikiana na vyama vya kitaalamu au vya kitaaluma vya madaktari bingwa wa magonjwa ya kina mama na uzazi kama AGOTA, lakini pia SATA, TAMA, wameanzisha mfumo wa kupitia takwimu za vifo vya kina mama na watoto wakati wa kujifungua. Takwimu hizi zinaonyesha kwamba asilimia kubwa ya wanaofariki ni kutokana na mapungufu ya wanaotoa huduma, aidha upungufu wa weledi au dharau ya watoa huduma na usimamizi hafifu. Na hii inanikumbusha kesi iliyotokea juzi Bukoba. Wakina mama wawili wamekwenda kupata huduma kujifungua hospitali. Anaambiwa mlinzi waite manasi, anasema nasi amesema nisifungue mlango. Mwambie kuna kina mama wanataka kujifungua, nesi amesema nisifungue mlango. Mpaka kina mama wamejifungulia getini, wengine wamekimbizwa walikokimbizwa. Kwa hiyo dharau hizi, uzembe huu, kutokuwa na usimamizi wa kutosha kunaleta maafa kwa wanawake wakati wa kujifungua. Nadhani hatupaswi kupata hukumu hii, ingawa mwisho yakitokea tunasema Mungu ndivyo alivyoandika, lakini kusingekuwa na uzembe pengine Mungu asingeandika. Kwa hiyo niombe sana waziri na watu wako mjitahidi kusimamia hayo mambo kule kwenye vituo vya kutolea huduma. Ndugu zangu, nikiwa naelekea mwisho wa hotuba yangu, napenda kurudia na kusisitiza kile alichoagiza Mheshimiwa Kassim Majaliwa, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, wakati akifungua mkutano wa afya ya uzazi na mtoto tarehe 17 Novemba mwaka jana kwenye ukumbi wa Julius Nyerere hapa Dar es Salaam.
Mheshimiwa Waziri Mkuu aliagiza yafuatayo. Moja, tuweke mfumo utakaohakikisha kuwa madaktari bingwa wanapatikana katika hospitali za wilaya ili watoe huduma au huduma hii muhimu kwa wananchi. Lakini mbili, aliagiza tuimarishe mfumo wa kufuatilia vifo vitokanavyo na uzazi kwa akina mama na watoto wachanga kama tunavyoelekezwa na Umoja wa Mataifa. Nataka nishukuru wizara pamoja na zile